Ni Jumatatu nyingine, karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha kutoka moja kwa moja Washington DC kupata habari zenye uhakika zaidi, tukishirikiana na waandishi wetu na wachambuzi waliobobea kutoka maeneo mbalimbali duniani. Waziri Mkuu wa Jordan huenda akajiuzulu leo kufuatia maandamano ya kupinga sera za uchumi. Na Guatemala yaomboleza vifo vya zaidi ya watu 20 baada ya volcano kulipuka jana. Naam, Duniani Leo tunaanzia na taarifa kuhusu Mfalme Abdullah wa Jordan anatazamiwa hii leo kumwomba Waziri Mkuu Hani Mulki kujiuzulu katika juhudi za kupunguza hasira za wananchi kutokana na sera za uchumi zilizosababisha maandamano makubwa kuwahi kutokea nchini humo. Kwa siku ya sita mfululizo, raia wa Jordan wameandamana usiku kupinga mapendekezo ya shirika la fedha duniani IMF kuongeza kodi ili kupunguza deni la umma linalokabili serikali ya nchi hiyo. Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari ana maelezo zaidi.
Polisi na wanajeshi wa kupambana na ghasia wamekuwa wakijaribu kuwazuia maelfu na maelfu ya wakazi wa mji mkuu wa Amman kukaribia ofisi ya waziri mkuu Hani Mulki, wakitaka kuiangusha serikali yake kwa siku ya sita mfululizo sasa. Vyanzo vya kisiasa vinaeleza kwamba Mfalme Abdullah ameomba kukutana na Mulki hii leo baada ya wakazi kutoka pembe zote za nchi kumtaka ajiuzulu. Rais wa chama cha wanasheria wa Jordan Mazin Isgaridat anasema hawatakubali kuamriwa na taasisi au nchi yoyote ya kigeni juu ya mwelekeo wa uchumi wao.
لا نريد أي تدخل أجنبي في القرار الأردني.
Hatuhitaji wageni kuingilia kati utaratibu wa Jordan wa kuchukua maamuzi, ikiwa ni kisiasa au kiuchumi. Tunatoa wito kwa serikali kuondoa mswada wake wa sheria ya kodi kwa sababu ni sheria iliyolazimishwa na shirika la fedha la kimataifa, na sisi tunapinga sheria zozote za kigeni kutekelezwa Jordan.
Malalamiko yalianza kwa mgomo wa kitaifa ulioitishwa na vyama vya wafanyakazi siku ya Jumatano iliyopita, ambapo watu wa tabaka zote waliitikia wito na kugoma na kuanza kukusanyika katika mitaa mbalimbali ya Amman na sehemu mbalimbali za nchi, ikiwa ni mojawapo ya maandamano makubwa kuwahi kutokea nchini Jordan katika muda wa miaka kadhaa. Kilichochochea malalamiko haya yote ni pendekezo la serikali lilowasilishwa bungeni mwezi uliopita kuweka sheria mpya ya kodi itakayoongeza kwa 5% kodi ya wafanyakazi wote na kati ya 20% hadi 40% kwa makampuni. Hatua hizo ni sehemu ya mfululizo wa mageuzi ya kiuchumi yanayopendekezwa tangu serikali ya Amman kupokea mkopo wa dola milioni 723 kutoka shirika la IMF mwaka 2016 itakayolipwa katika muda wa miaka mitatu katika kuweza kupunguza deni la nchi hiyo. Yasmin Mihiar, mmoja wa waandamanaji, anaeleza maoni yanayoelezwa na wengi wa Jordan.
صراحة يعني ما عاد المواطن يتحمل.
Kwa hakika wananchi hatuwezi kuendelea kubeba mzigo huu wa uchumi, kwani nani alikuwa akiubeba? Sisi sio watu wa kulipa kodi kwa ajili ya IMF, ndiyo maana tunaandamana.
Mfalme Abdullah anakubaliana na hoja hiyo akisema jana kwamba haijabidi kuwabebesha wananchi mzigo huo wa uchumi. Na vyama vya wafanyakazi vinasema sheria hiyo ya kodi ni sehemu ya kubana matumizi ambayo tayari inaumiza hali ya maisha ya wananchi wa taifa hilo la kifalme, na ikiwa haitaondolewa wataitisha mgomo mwingine siku ya Jumatano. Kwako Mary.
Shukrani sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee huko Tanzania ambapo rais wa nchi hiyo John Magufuli amezindua awamu ya pili ya mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo nchini humo, ikiwa ni jitihada za kuwezesha sekta hiyo kuwa na mchango mkubwa katika kilimo na viwanda. Mpango huo wa miaka 10 ambao umelenga katika matumizi endelevu ya ardhi na maji, kuongeza huduma kwenye mifugo na uvuvi, sambamba na kuweza kuweka mazingira bora na wezeshi kwa kuhakikisha sera ya kilimo inaeleweka na wadau wote. Unaelezwa utasaidia kukuza sekta hiyo, japo suala la kutotawanya fedha kwa wakati likitiliwa shaka na wadau. Hapa mwanahabari wetu Idu Wesu ana maelezo zaidi.
Tanzania ikiwa na hekta zenye rutuba takriban milioni 44, lakini tangu uhuru haijanufaika pakubwa na sekta ya kilimo. Kumekuwepo na mipango kadhaa ya kusaidia ukuaji wa sekta hiyo muhimu, lakini haijawa na matokeo yaliyokusudiwa.
Kwenye mpango huu tumeona namna ambavyo serikali itajikita katika kuhakikisha kwamba maeneo kwa ajili ya ufugaji, na tunaendelea kutoa wito kwamba jambo hili lisimamiwe, yawekwe, yapimwe, yatengwe na yalindwe kisheria ili yasije yakaisha. Maana kama huna mahali pa kuzalishia mifugo, maana yake hauna uzalishaji, huna mifugo. Na kama huna mifugo, huna kiwanda chochote cha mazao ya mifugo, ya maziwa, cha nyama, cha ngozi, hauna.
Bado imani katika kuanzisha mipango ya kusimamia maendeleo ya kilimo ikiwamo, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amezindua awamu ya pili ya programu ya kuendeleza sekta ya kilimo, lakini hii ikiwa ya kwanza chini ya utawala wake, na ametaka kuwapo na usimamizi wa rasilimali fedha inayowekezwa katika programu hii, huku akisisitiza zaidi kuwekeza katika miradi ya kilimo cha umwagiliaji.
Katika auditing iliyofanyika mwaka jana kwa pembejeo na mbolea zilizogawiwa katika nchi hii, tumekuta kuna mbolea na pembejeo hewa zenye thamani ya bilioni 64. Bilioni 64 zilikuwa hewa. Kwa hiyo hewa haziko kwa wafanyakazi tu hewa, lakini hata pembejeo nazo zilikuwa hewa. Kwa hiyo tukiendelea kwa utaratibu huo, hata tungezindua ASDP ngapi, hatutafanikiwa.
Hivi karibuni Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai aliinyoshea kidole serikali kuhusu kutotoa fedha kwa wizara kutekeleza miradi ya maendeleo. Nao washirika wa maendeleo katika uzinduzi huu wakatoa angalizo kwa serikali juu ya utoaji wa fedha katika programu hii, hasa zile wanazozichangia.
Tunaomba kazi hii ifanyike haraka kupitia miradi na kutoa maamuzi. Kilimo kinategemea msimu wa kipindi cha mvua. Ucheleweshaji wowote wa kupitisha miradi na kutoa fedha kusaidia wakulima hauna matokeo mazuri kwetu sote.
Asilimia 30 ya mazao yanayozalishwa kila mwaka hupotea, huku kilimo kikichangia asilimia 30 ya pato la taifa, na wadau wakieleza kwamba kiasi hiko ni kidogo sana, hii ikiashiria uwepo wa kazi kubwa ya kufanya katika kukuza sekta ya kilimo ambacho ndio hasa nguzo ya uchumi katika taifa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Maafisa wa ngazi ya juu katika jeshi la Korea Kaskazini wamefutwa kazi kabla ya mkutano wa kihistoria unaotarajiwa kati ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un na Rais Donald Trump wa Marekani. Nafasi za watatu hao zimechukuliwa na vijana wenye umri mdogo na wazalendo wa Rais Kim aliyechukua hatamu za uongozi mnamo mwaka 2011. Shirika la habari la Korea Kusini Yonhap limeripoti kwamba kati ya waliofutwa kazi ni waziri wa ulinzi Park Yong-sik ambaye nafasi yake imechukuliwa na No Kwang-chol. Maafisa wa polisi mjini Paris wameanza shughuli ya kuwaondoa wakimbizi 1,000 kutoka kambi mbili za muda kwenye mji huo siku tano baada ya kuwaondoa wakimbizi wengine 1,000 na kupelekwa kwenye maeneo ya makazi ya muda. Operesheni hiyo imeanza alfajiri ya leo kwenye kambi iliyo kaskazini mashariki mwa mji wa Paris, mahali takriban wahamiaji 550 kutoka Afghan walikuwa wakiishi. Rais wa Syria Bashar al-Assad anapanga kuzuru Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea kukutana na Rais Kim Jong-un. Shirika rasmi la habari la Korea limesema kwamba Assad amezungumzia safari yake wakati akipokea ujumbe kutoka kwa ubalozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea nchini Syria katika mji wa Damascus. Na Wafaransa wameadhimisha miaka 30 ya sherehe za chakula cha jioni. Kwa utamaduni wao, wakati wa maadhimisho hayo watu huvalia nguo nyeupe katika zaidi ya miji 80 kote duniani. Maadhimisho hayo yaliandaliwa katika nchi 35, yamepata umaarufu mkubwa wa kimataifa tangu mwaka 1988 yalipozinduliwa.
Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hizo nyingine za habari za kimataifa. Naam, na sasa tutupie jicho habari ya kusikitisha kidogo mtazamaji, ambapo watu 25 wamekufa baada ya volcano ya Fuego nchini Guatemala kulipuka kwa ghafla na kurusha mawe makubwa na moshi mzito hewani hapo jana. Volcano hiyo iliyokumba bara la Amerika ya Kusini imelipuka kwa mara ya pili mwaka huu na kuathiri zaidi ya wakazi milioni 2 pamoja na kusababisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa mji mkuu wa Guatemala City kufungwa baada ya kufunikwa kwa jivu kubwa. Watu 20 wengine wamejeruhiwa na wengi kukimbia kutoka kwenye makazi na mashamba yao baada ya kufunikwa na jivu la volcano. Hali ya dharura pia imetangazwa katika eneo hilo. Na katika upande wa pili wa bahari ya Pasifiki, volcano ya Kilauea kwenye kisiwa cha Marekani cha Hawaii iliendelea kulipuka kwa mwezi mmoja sasa na kulazimisha watu kuhamishwa katika eneo ambako matope ya moto yanaendelea kuharibu barabara kubwa na kuhatarisha makazi ya watu wa eneo la Puna. Ingawa volcano inaathiri 1% tu ya kisiwa kamili cha Hawaii, lakini biashara kubwa ya kisiwa hicho ikiwemo utalii umeathirika vibaya. Asante mtazamaji kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka Washington DC, na hivi sasa ni dawati la michezo. Leo naungana na Idi Ligongo kukuletea yale aliyotukusanyia mwishoni mwa wiki. Idi, karibu uwanjani wako.
Asante sana Mary Mgawe. Na leo katika michezo tunaanzia hapa hapa Marekani. Ni kwamba timu ya Golden State Warriors imetumia vyema uwanja wake wa nyumbani kwa kuibamiza Cleveland Cavaliers kwa pointi 122 kwa 103 katika mchezo wa pili wa fainali ya ligi ya mpira wa kikapu ya hapa Marekani, yani NBA. Kwa sasa kibarua kikubwa kipo kwa nyota wa Cavs LeBron James na kikosi kizima cha timu hiyo kutumia vyema michezo miwili ijayo wakiwa nyumbani. Si jambo la kushangaza kwa Cavs kupoteza michezo miwili ya mwanzo na baadaye kushinda katika hatua ya mtoano ama fainali ya NBA. Mchezo wa tatu utapigwa mjini Cleveland, Ohio siku ya Jumatano, ambapo ili kurejesha uhai LeBron James lazima atoke uwanjani akiwa anacheka huku Steph Curry akinuna wa timu ya Golden State Warriors. Zikiwa zimesalia chini ya wiki mbili kabla ya kuanza kwa kombe la dunia katika mji mkuu wa Russia, Moscow, kombe la dunia sasa limeonyeshwa hadharani. Mwanasoka nguli wa zamani wa Ujerumani Lothar Matthäus alionyesha kombe hilo la dhahabu kwa pamoja akiwa na maafisa wa Russia na FIFA mbele ya ikulu ya Kremlin. Russia ndio wenyeji wa kombe la dunia la mwaka huu ambapo viwanja 12 vitatumika katika miji 11 ambapo wenyeji watakipiga na Saudi Arabia mjini Moscow katika uwanja wa Luzhniki Juni 14 na kufungua rasmi kipute cha kombe hilo la dunia kwa mwaka wa 2018. Na mkuu wa chama cha mpira wa miguu cha Palestina ametoa mwito kwa mashabiki kuchoma jezi na picha za nyota wa Argentina Lionel Messi kama atacheza katika mchezo dhidi ya Israel mjini Jerusalem. Argentina ambayo ni mabingwa wa dunia mara mbili watakipiga na Jerusalem siku ya Jumamosi ijayo, ikiwa ni matayarisho ya kombe la dunia, mchezo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki nchini Israel ili kumwona Messi. Kwa upande wa mashabiki wa Palestina wenyewe hawajafurahia jambo hilo, ambapo mkuu wa chama cha mpira wa miguu cha Palestina Jibril Rajab aliandika barua kwa shirikisho la soka la Argentina wiki iliyopita kushutumu Israel kutumia mchezo huo kisiasa. Basi hayo ndiyo tuliokuletea leo katika michezo. Turejee kwako Mary Mgawe.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa za michezo. Naona unafurahia kweli kombe la dunia. I hope, natumaini pia basi utakwenda kushiriki huko. Moja kwa moja mtazamaji kutoka Washington DC, sina budi kukuaga hapa studio. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika taarifa nyingine, lakini usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kule utakutana na habari nyingi. Tuna vipindi vyetu pia vya televisheni, kuna Zulia Jekundu na vile vile Washington Bureau na vipindi vingine vya redio. Shukrani sana kwa nasi.